Naitwa Betha Bankwa, meneja wa kiwanja cha ndege cha Dodoma. Kwa upande wa usafiri wa anga, usalama ni kitu ambacho kinapewa umuhimu mkubwa. Kwa hiyo sisi katika kuadhimisha siku ya mazingira tumeamua kuimarisha usalama wa ndege zinazotumika kiwanja chetu, abiria, lakini na watu wote, wadau mbalimbali ambao wako katika kiwanja hiki. Kwa hiyo sisi tumeamua kuiazimisha siku ya mazingira kwa namna ya tofauti kidogo. Kwanza kwa kutoa elimu ya kitaalamu tunaitwa FOD, Foreign Object Debris, kwa maana ya kwamba vile vitu vyote ambavyo vinakuwa ndani ya kiwanja karibu na ndege zinapotulia au kuondoka, ambavyo havitakiwi, ambavyo vinaweza kuwa hatarishi kwa ndege na kwa abiria. Kwa hiyo tumeanza kwa kutoa elimu, kuwaelimisha hivyo ni vitu gani na vina madhara gani kwa ndege na abiria. Kwa hiyo na baadaye tukaamua sasa kuingia kiwanjani kuokota vile ambavyo tunaviita FOD na kuwaonyesha watu vitu hivi ni hatari kiasi gani kwa ndege, kwa abiria na kwa wadau wote wanaotumia kiwanja cha ndege. Kama mlivyoona, FODs ni nyingi sana ndani ya kiwanja, na tumepata hizi FOD nyingi kwa sababu tumezungukwa na wananchi kando kando ya kiwanja. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali wanaozunguka kiwanja, wananchi, kwamba waache kutupa takataka ndani ya kiwanja, kwa sababu takataka zile wanazozitupa ndani ya kiwanja ni hatari kwetu sisi, ni hatari kwa watumiaji wa kiwanja, lakini pia inaweza ikawa ni hatari kwao, kwa sababu zile takataka nyingine ni laini ambazo zinaweza zikavutwa kuingia ndani ya injini. Sasa zikiingia ndani ya injini, chochote kinaweza kikatokea, na ndege ile huwezi kujua itaangukia wapi. Pengine inaweza ikaangukia kwenye makazi ya wananchi na ikaleta madhara makubwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaasa wananchi tuzingatie usalama wa kiwanja chetu, usalama wa watumiaji wa kiwanja chetu na usalama wetu wenyewe. Nadhani mmeona wengine wanatumia chupa, wanatupa vitu mbalimbali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaasa wananchi kwamba tulinde mazingira ya kiwanja chetu, tuilinde airport yetu, ina faida kwetu, ni airport inayotumia viongozi.
Kwa jina naitwa Mwambe Dingamanya, ni meneja wa Air Tanzania Dodoma. Kwa kweli siku ya leo ambayo ni tunaadhimisha wiki ya mazingira duniani, sisi kama uwanja wa ndege wa Dodoma tumeamua kushirikiana na wadau wote ambao tuko kwenye kiwanja hiki cha ndege cha Dodoma, tukiunganishwa na meneja wetu wa kiwanja ambaye ni Betha Bankwa. Tumeamua kufanya usafi katika maeneo yote ya kiwanja cha ndege cha Dodoma, na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana kwa sababu ushiriki umekuwa ni wa hali ya juu na kwa wadau wote. Nachosema, naomba timu yetu ya uwanja wa ndege wa Dodoma tuendelee na ushirikiano huu, tuweze kuboresha mazingira yetu ya kiwanja chetu. Hili zoezi ni bora sana kwa ajili ya usalama wetu sisi wafanyakazi, abiria wetu ambao wanasafiri na vifaa vyetu ambavyo ni ndege pamoja na equipment zingine.
Kwa majina naitwa ndugu Ignas April Fyagila. Tumeshirikiana na watendaji wa uwanja hapa kuangalia mazingira jinsi ilivyo ya uwanja. Tumejitahidi, tumeweka kufanya usafi. Kwa hiyo katika hatua ambayo tumefikia, tumeona watu wanaoishi mazingira ya eneo la uwanja, tunawaomba sana waheshimu eneo hili kwa sababu ni muhimu sana na ni hatari. Wasio wanatupa takataka ndani ya uwanja huu. Pia wao walinzi na moto pia, sehemu zile ambazo ziko karibu na uwanja huu wasichome moto ovyo ovyo, ni hatari kwa uwanja na ni hatari kwa taifa.